إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, khutba yetu ya leo tutakumbushana maudhu muhimu sana miongoni mwa maudhu ambazo zina hisia kubwa katika Uislamu. Tunakumbushana leo al-adabu ma'a Allah, kuwa na adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maudhui hii nilipokuwa nafungua kitabu kimoja kinachoitwa Khutuwati fi Tariqi al-Ubudiyya, kilichoandikwa na miongoni mwa wanavyuoni wakubwa anaitwa Muhammad Nizar As-Sayyid. Jana nilipokuwa nakipitia kitabu hiki nikaguswa mno na maudhui hii ambayo yeye ameita al-adab, kuwa na adabu. Sasa nipeni masikizi yenu ndugu zangu Islam, faida ambayo niliyoipata mimi na nyinyi muweze kuipata katika khutba hii. Ndugu zangu Islam, al-adab, wanasema wanachuoni kwamba kuwa na adabu manzilatun min manazil, ni cheo miongoni mwa vyeo vingi ambavyo ni muhimu, au darajatin min darajati al-ubudiyyati llahi subhanahu wa ta'ala. Kuwa na adabu ni miongoni mwa daraja kubwa kabisa za sisi kuwa watumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na adab, wakasema wanachuoni, huwa ijtima'u khisalul khairi fil abdi, ni mkusanyiko wa tabia ambazo ni nzuri katika mja wa Mwenyezi Mungu. Wal adabu, na wakasema vile vile na adab huwa dinu kullu, yani wataka kujua adabu ni nini, basi ni dini yote kwa jumla. Na ndiyo Uislamu ukaweka katika kila kitu kuna adabu yake. Unataka kuswali, unatawadha ili uje usimamishe swala. Umeundama, umekutana na mkeo, ni lazima uoge janaba ili upate kuwa tahara, na mengi ambayo yamekuja katika Uislamu.
Sasa ndugu zangu Waislamu, huyu mwanachuoni akasema na adabu zimegawanyika sampuli tatu. Adabu imegawanyika sampuli tatu. Adabu ya kwanza, na ndiyo itakuwa katika maudhui yetu ya leo, wakasema adabu maa Allahi subhanahu wa ta'ala, ni kuwa na adabu na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo la kwanza. Pili, wakasema adabu maa rasulihi sallallahu alayhi wasallam, ni kuwa na adabu na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tatu, akasema adabun maa khalqillah, kuwa na adabu na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni daraja, wewe utakapozibeba hizi basi utapewa daraja ya kwanza kabisa kuambiwa fulani ana adabu, fulani ana adabu kisheria. Ama al-adabu maa Allah, ama kuwa na adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakasema inapatikana hilo kwa mtu kujilinda, kujichunga, kujihifadhi, yani na kufanya mambo ambayo yatamletea upungufu baina yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili uhesabike wewe una adabu, ni kwamba ni lazima ujichunge na kufanya mambo ambayo yataleta upungufu katika muamala baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huku ndiyo kuwa na adabu. Na kuwa na adabu kwa lugha nyingine ni kuulinda moyo wako ili usiingie utukufu usiokuwa wa Mwenyezi Mungu ndani ya moyo wako. Moyo wa mwanadamu ni lazima uwe umejengeka na uwe ni wenye kufuata tauhid. Usikaribishe masanamu, usikaribishe mizimu, usikaribishe mashaitani. Na ndio wakasema ya kwamba ili mtu aisabike kuwa ana adabu ni yule anayeulinda na kuhifadhi moyo wake usiingie adhamatu ghairullah, utukufu usiokuwa wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ili mtu aonekane kuwa ana adabu, ajitakase nafsi yake min kulli khisalin fasidatin, na kila sampuli ya sifa ambazo ni mbovu zisizohitajika na sheria ya Kiislamu, ambazo hazitarajiwi khairi ndani yake. Huyu mtu anahesabika kuwa ana adabu. Mtu aliye na adabu, la yajuzu lahu, haifai kwake yeye an yulfita nadharahu lahdhatan wahidatan ila ghairi llah, awe ni mwenye kugeuza macho yake au uso wake kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na itakuwa ni jambo la aibu na itakuwa ni utwevu ulioje mtu alekeze uso wake kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, na hali ya kuwa swala tano huingia ndani ya msikiti na akimwambia Mwenyezi Mungu, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardi hanifan muslima. Maneno haya Muislamu anayezungumza anapopiga takbiratul ihram akimwambia Mwenyezi Mungu, nimeelekeza uso wangu kwako wewe. Kwa hivyo haistahiki kwa mtu ambaye ana adabu za kisheria akaelekeza uso wake au mambo yake kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni ipi faida ya kuwa na adabu, ndugu zangu Waislamu? Wakasema wanachuoni, waman taaddaba ma'a Allahi subhanahu wa ta'ala, na yeyote atakayefanya adabu na Mwenyezi Mungu, na yeyote atakayekuwa na adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sara min ahli mahabbati llah, basi huyu mtu atakuwa ni miongoni mwa wale wenye kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Yoyote anayemfanyia Mwenyezi Mungu adabu, nafikiri mpaka sasa hatujafahamu adabu ni kitu gani, lakini zidi kunipa masikizi yako na uwe mtulivu, utafahamu adabu ni kitu gani.
Yoyote anayemfanyia Mwenyezi Mungu adab, basi ajue atakuwa yeye ni mwenye kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ataingia miongoni mwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewataja yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Mwenyezi Mungu atawapenda na wao watampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha sara al-abdu min ahbabillah, basi mja atakapokuwa ni miongoni mwa wenye kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, habbaba an-nasu ilayhi wa wadaa Allahu ilayhi alqabul, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamteremshia kabuli hapa duniani, awe ni mwenye kupendwa na watu wema. Na ndio ikaja hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika riwaya ya Imamu Muslim rahimahullah, anasema amepokea kutoka kwa sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye, inna Allaha ta'ala, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu, idha ahabba abdan, anapompenda mja, daa Jibrila, humuita Jibril alayhi salam, faqala inni uhibbu fulanan, Mwenyezi Mungu anamwambia Jibril, hakika mimi nampenda fulani, faahbibhu, na wewe mpende. Fayuhibbuhu Jibril, Jibril atampenda mtu huyo. Mtu gani? Ni yule aliyechunga adabu yake akaiweka sambamba na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayuhibbuhu Jibril, Jibril atampenda mtu huyu. Thumma yunadi fi samaa, kisha Jibril atanadi kule juu mbinguni kwa kusema nini? Asema inna Allaha yuhibbu fulanan faahibbuhu, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu anampenda fulani. Fulani huyo yawezekana ni wewe, yawezekana ni mwingine, yawezekana ni mimi. Allahumma ij'alna minhum. Jibril anasema kwamba Mwenyezi Mungu yuwampenda mtu fulani na nyinyi malaika wote mpendeni. Fayuhibbuhu ahlu sama, basi wale malaika wote na viumbe ambao wako juu mbinguni watampenda mtu yule. Thumma yudha'u lahu alqabulu fil ardi, kisha baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anateremsha kabuli ya mapenzi yake na mapenzi ya malaika hapa duniani, amfanye yule mja anayependwa na Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kupendwa na kila mtu hapa duniani, watu wema. Sababu mtu mwema hawezi kumchukia mtu, lakini mtu muovu ni haraka kumchukia mtu mwema, lakini watu wema hawachukii watu wema, na watu wema hawachukii kinachopendwa na Mwenyezi Mungu. Na mtu anapokuwa na adabu na Mwenyezi Mungu, huyo ni miongoni mwa vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal adabu ayuha al-ikhwa ma'a Allahi, na adabu, KUMFANYIA ADABU Mwenyezi Mungu, ndugu zangu Waislamu, ni nini maana yake? Wanasema ni imtithalu awamirihi, yani uambiwe kuwa wewe una adabu ni kwamba ufuate maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wajtinabu nawahi, yule mtu aisabike kuwa ana adabu ni yule anayejiepusha na kila ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikataza. Wattiba'u awamirihi wa tatbiqu ala anfusihim, na vile vile ni kuandama nini maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuyatabikisha katika nafsi yako. Amri za Mwenyezi Mungu au maamrisho ya Mwenyezi Mungu ni mengi. Je, unayafuata? Makatazo aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mengi. Je, umeyaepuka hayo uliyokatazwa? Je, katika kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuyatabikisha katika nafsi yako, je, umelifanya hilo? Ikiwa umebeba nukta hizi tatu, basi jua ya kwamba wewe unahesabika ni miongoni mwa wale ambao wana adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falnakhudh mithalan wahida, napenda tuchukue mfano mmoja ndugu zangu Islam, Min alladhina taaddabu ma'a Allah, mfano wa wale waliomfanyia adabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala wa huwa amirul mu'minin Umar ibn al-Khattab alwaqafu inda ayati llah. Mfano huu tunauchukua kwa Amirul Mu'minin Sayyidina Umar alwaqafu inda ayati llah, mwenye kuhakikisha kwamba ametekeleza kila aya iliyoteremka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamjua Umar, Mtume alimtabiria akasema, lau kutakuwa kuna mtume baada yangu, basi wewe utakuwa ni mtume, kwa sababu alikuwa anaheshimu aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ilaika alqissa, hebu tusikizeni kisa hiki ambacho ni maarufu ndugu zangu Waislamu. Ikhtalafa yahudiyu wa munafiq, walikhtalifiana myahudi mmoja na mnafik. Faqala alyahudiyu lilmunafiq, yule myahudi sababu amekhtalifiana na munafiq ambaye ni katika Muislamu, akamwambia taal nahtakim ila Muhammad, njoo kutokana na haya tuliyoikhtalifiana twende tukahukumiwe kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Myahudi huyu. Faqala almunafiqu la, mnafik akamjibu yule Myahudi, hapana, nahtakim ila alyahudi, mimi naona bora tusende kwa Muhammad, twende kwa Myahudi. Faaba alyahudi, yule Myahudi akasema haiwezekani, haki yangu haitopatikana kwa Myahudi, haki yangu itapatikana kwa Muhammad. Akakataa Myahudi, illa an yahtakima ila nabii sallallahu alayhi wasallam, akaona hukmu yake haitopita kwa haki na uadilifu mpaka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fadhahaba ma'an, wakaondoka pamoja ila nabii sallallahu alayhi wasallam, mpaka kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye. Wa fi nafsi almunafiqu adamu ridha bidhalik, wanakwenda lakini katika nafsi ya yule munafiki hayuko radhi na kuwa sisi tunakwenda kuhukumiwa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wakafika kwa Mtume, fahakama an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama li sahibi alhaqi haqqahu, akatoa Mtume haki kwa yule anayestahiki haki. Fakharaja min indi rasulillah, wakatoka nje ya nyumba ya Mtume alayhi salatu wassalam. Faqala almunafiqu lilyahudiyu, yule mnafik akamwambia yule Myahudi, sikiliza, taal nahtakim ila Umar. Walipotoka ni wapi? Ni kwa Mtume alayhi salatu wassalam, mtukufu wa daraja, ameshahukumu ni Myahudi amepata haki yake. Leo mnafik anaona kwamba Mtume hakufanya sawa, akamwambia we Myahudi, njoo twende tukahukumiwe tena na Umar, twende kwa Umar. Faqala hayya bina, twende ewe bwana. Fadhahaba, wakenda mpaka kwa Umar. Fadakhala ala Umar fi manzilihi baada an istadhana alayhi, wakaingia kwa Umar baada ya kubisha hodi na wakakaribishwa. Umar akawakongowea, akawakaribisha kwa furaha na raha, akawaambia ketini wageni wangu. Fafataha alyahudiyu alkalama, yule Myahudi akafungua uzungumzi mbele ya Amirul Mu'minin, akafungua uzungumzi. Faqala ya Umar, kaambia ewe Umar, inna sahibakum hadha ikhtalafna fi shay fahtakamna ila Muhammad, huyu mwenzenu sababu ni mnafik Muislamu, Huyu mwenzenu tumekhtalifiana kwa jambo, tukenda tukahukumiwa kwa Muhammad. Faata kulla dhi haqqin haqqahu, Muhammad akatoa haki kwa kila anayestahiki haki hiyo. Thumma kharajna min indi Muhammad, lakini tulipotoka kwa Mtume Muhammad, faqala, huyu mwenzenu akasema, nadhhab thaniyan ila Umar, tuondoke sasa twende tena kwa nani? Kwa Umar, tukatafute haki, kuonyesha kwamba kwa Muhammad kuna dosari. Fahkum bainana, basi hebu tuhukumu ewe Umar. Faltafata Umar ila dhalika almunafiq, Umar akageuka kumwangalia yule mnafiki, akamuuliza, asahihun ma yaqulu alyahudiyu, je, ni kweli haya anayoyazungumza huyu Myahudi? Faqala naam, akasema naam. Umar akamwambia ningojeni hapo sasa hivi nawaletea hukmu. Fadakhala Umar ila ghurfatihi, Umar yasemekana akaingia katika nyumba yake, wasalla saifahu min ghamdihi, akachomoa upanga katika ala yake, fazala rasahu, akatoka akamtoa kichwa chake yule mnafiki. Wataka kufanya hukumu aliyotoa Mtume Muhammad kuwa ni duni, ya Umar ndio itakuwa juu. Wataka kufanya hukumu ya Mtume Muhammad ni dhaifu, ya Umar ndiyo itakuwa na nguvu. Wewe hustahiki kuishi katika ulimwengu huu. Umar akamtoa kichwa chake. Faanzala Allahu subhanahu wa ta'ala, ndipo wanachuoni wakasema ikateremka aya maarufu sote tunaijua. Allah akasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alam tara ila alladhina, je, huwaoni wale ambao yazumuna annahum, wanaodai ya kwamba wao amanu bima unzila ilaika, wameamini yale yaliyoteremshwa kwako wewe Muhammad, wama unzila min qablika, na wanaamini yale yaliyoteremshwa kabla yako. Yuriduna an yatahakamu ila taghut, huwaoni hawa wanadai wanakuamini wewe Muhammad na yale yaliyoteremshwa kwako, wanadai wanaamini yale walioteremshiwa mitume waliopita, lakini tatizo lao ni kwamba yuriduna an yatahakamu ila taghut, wanataka wanapendelea wao wahukumiwe na sheria isiyokuwa ya Kiislamu. Allahu akbar. Waqad umiru an yakfuru bih, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ameamrisha zikataliwe hukumu kama hizo. Wayuridu shaitanu an yudhillahum dhalalan baida, bila shaka huu ni mwongozo wa shaitan, anataka kuwapoteza watu mpoteo wa mbali kabisa. Ndugu zangu Waislam, watu wameamrishwa kukufuru nyenzo za shaitan at-taghut. Nani taghut? Kullu man ubida min duni llah, ni kila kinachoabudiwa kinyume na Mwenyezi Mungu ni taghut. Kila sheria iliyotungwa na mwanadamu ambayo inapingana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sheria ya kitaghut. Hata Mtume alayhi salatu wassalam alipokwenda Madina aliwakuta watu na mambo yao, hasa katika mambo ya kuzalisha mitende, mambo ya kisayansi haya. Wakaogopa, wakaona hii itakuwa ni haramu. Mtume akashangaa, anaona tende, mbona mizao inapungua, mazao ya tende. Wakasema, ya Rasulallah, tunaogopea sisi tulikuwa na mbinu tunafanya ya ili mitende ipate kuzaa. Akasema, bakieni katika mambo yenu, sababu ameona ni mambo yaliyokuwako kabla, lakini hayadhuru dini. Waqad umiru an yakfuru bih, Mwenyezi Mungu anasema waman yakfur bitaghuti, na yeyote atakayemkufuru sheitan, atakayekataa sheria ambazo zinaleta dosari katika sheria ya Kiislam, wa yu'min billah, na akamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqad istamsaka bilurwati alwuthqa la infisama laha wallahu samiun alim.
Ameshikana na kamba iliyo madhubuti isiyo katika, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na ni mjuzi. Ndugu zangu Waislamu, mambo ni mengi, haya niliyozungumza yanatosha, lakini Ijumaa iliyopita kulizungumzwa khutba ambayo imeathiri watu wengi. Kila nikipita mjini naambiwa hivi kuna watu ambao wanaikubali mahakama ya kadhi, wanakwenda wanajisajil wahukumiwe katika kesi zao za mirathi, lakini maal asaf inapogawanywa mirathi, mwanamke anaona amepata nusu yake, anasema hii si sawa, anatafuta wakili asiyekuwa wa Kiislamu, anakwenda kuapil ili kesi hiyo iregeshwe tena, ili na yeye apate sawa na ndugu yake wa kiume. Ni masikitiko makubwa ndugu zangu Waislamu, pamoja na kuwa mahakama ya kadhi imewekwa ni sehemu chache katika sheria ya Mwenyezi Mungu, na maadamu mumepawa kichache, tekelezeni au fuateni kile mulichopata, chengine kifanye ni jukumu lako. Usiseme kila kitu kitatoka katika mahakama ya kadhi. Tumepawa mirathi, watu wamepawa ndoa na talaka na mengineo madogo madogo. Kuna mengi katika sheria ya Kiislamu tunaoyahitaji. Wewe kama Muislamu huna jukumu ya kutekeleza hayo. Waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul fasiqun, yoyote ambaye hatohukumu na kitabu cha Mwenyezi Mungu, yale yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu, huyo ni fasik. Kwa hivyo ni yoyote, hatuangalii yule kiongozi. Kwa hivyo kila mmoja ana jukumu ndani ya nyumba yake kuhakikisha sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inasimama. Ndani ya nyumba, bibi mmoja alifiliwa na mume wake. Siku ya pili anaonekana wala hakukaa kama aliyefiliwa. Anatoka anazungumza na wanaume, mchanganyiko wa wanaume yupo, kila jambo baya analifanya. Jamaa wakamuuliza, sijuzi umefiliwa na mume, unatakana ukae miezi 4 na siku 10? Asema hiyo si lazima, mume ashakwenda na mimi niacheni niendelee na mambo yangu. Wataka kuniambia wale masulia, watu ambao wana jukumu kwake yeye, watamjibu nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, hiyo si katika sheria? Ni miongoni mwa sheria. Kwa hivyo ni lazima usimame umwambie hii ni amri kama ilivyo amri ya sala. Simamisha miezi 10, miezi 4 na siku 10 umalize kwa hisabu ya kisheria. Kwa hivyo ndugu zangu Waislam, ni lazima tufungue macho yetu, tuwe na adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyokuwa na adabu Sayyidina Umar. Alimpa daraja kubwa kabisa Mtume Muhammadin baada ya Mwenyezi kumuheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umar amemfanyia adabu Mwenyezi Mungu, akampa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na ndiyo leo tunasema kila anapotajwa radhiyallahu anhu. Namalizia khutba hii, aliulizwa mmoja katika wanachuoni Hasan al-Basri, swali gani aliulizwa? An anfa'ul adab, ni adabu gani iliyo muhimu na inayonufaisha? Yani mtu awe na yapi aisabike kuwa yeye ana adabu katika mambo ambayo yatanufaisha hapa duniani na kesho akhera. Sikilizeni jawabu ya Hasan al-Basri. Akasema jambo la kwanza, atafaquhu fi din. Ili mtu awe na adabu iliyo na manufaa ni lazima ajifundishe fiqhi ya dini, ajifundishe masomo ya dini. Leo watu wanapiga kelele pasina kuwa na elimu. Ndugu zangu Waislam, masala ya dini unakuta hata mteja ananguruma barabarani, anamtukana mwanachuoni, teja ute wamtoka, fiqhi ya dini hana. Kwa hivyo ili tuwe na adabu, basi ni lazima tutafute elimu ya dini. Pili, akasema mwanachuoni huyu rahimahullah Hasan al-Basri akasema wazuhdu fi dunya, wataka kuwa na adabu, uonekane kuwa wewe ni mwenye adabu, basi ipe nyongo dunia. Lakini leo watu dunia wameiweka mbele ya sura yao. Watu wanachukia kufa, wanapenda maisha. Na ikiwa tutayapenda maisha kuliko kupenda kufa, basi sheria ya Mwenyezi Mungu itakushinda wewe na itashinda kuenea katika ulimwengu huu. Wazuhdu fi dunya, adabu ya pili. Adabu ya tatu akasema walmaarifatu bima lillahi alaika, na kujua haki anayokudai Mwenyezi Mungu wewe kama mja wake. Ukishakusanya mambo haya matatu, basi wewe ni mja uliye na adabu na utakuwa miongoni mwa wale wanaopendwa na Allah jalla jalalu. Allahumma ja'alna minhum. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها إنك وليها ومولاها. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.